Kuna watu ambao unaona wanahubiri, alafu unajiuliza hivi mtu anafundisha namna hii? Hata mimi nafunguaga wakati mwingine naangalia watu wanaofundisha huko duniani, huko Ulaya, huko Marekani. Ha? Watu wana IQ. Naangalia watu unasema Mungu wangu, hivi mimi wapi? Kwa nini? Watu wamejielimisha katika karama na kipawa walichonacho. Watu wamejielimisha. Unaweza ukawa unafikiri unapiga mpira, unacheza mpira, kumbe kazi yako unapiga mishuti tu na kuanguka hovyo uwanjani, huna hata stamina. Kwa nini? Watu wamejielimisha kuhusu vipawa walivyo navyo. Nimemfuatilia mchezaji mmoja akasema asubuhi kila siku akiamka, kitu cha kwanza lazima aogelee dakika 40, aende kwenye swimming pool aogelee dakika 40 kwa ajili ya kutengeneza pumzi kwenye mapafu. Kila siku ni discipline yake. Amejielimisha. Alafu akaulizwa siku nyingine, hivi kwa nini wewe umeweza kufunga magoli mengi hapa kwenye kombe la dunia na ukawa star kwenye klabu, ukawa star dunia nzima, mchezaji bora duniani? Ronaldo aliwahi kuulizwa, akasema kwa sababu napenda mpira kuliko ngono. Question. I like football more than sex. Sasa kuna ngoma ambazo zinapenda sex kuliko karama na kipawa alichonacho, na anataka atoke. How? Na kazi yako ni kuangalia, tunafikiri kwamba yule nitafikia mahali alipo. No, una discipline gani? Umejielimisha katika lipi? Unapenda kipawa chako kuliko nini? Unapenda karama yako kuliko nini? Unataka kulala, unataka kuwa mzururaji, unataka kuwa mshenzi mjini, unataka kuwa kila kitu, na karama nayo unataka nayo watu wakuone na wewe una karama. Haiwezi kwenda. Haiwezi kwenda hata siku moja. Haiwezi kwenda.